Nitoe shukrani kwanza kwa Mara Press Club kutualika kuwa sehemu ya hii shughuli muhimu kwa tasnia ya habari katika mkoa wa Mara. Sisi kama wawekezaji lakini pia wadau wakubwa wa maendeleo katika mkoa wa Mara tutaendelea kushirikiana na waandishi wa habari katika masuala mbalimbali yanayochangia maendeleo ya mkoa wetu. Tupo Nyamongo, wilaya ya Tarime. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na SIDO kuhakikisha kwamba wale wajasiriamali wadogo sio tu wanapata mafunzo katika uanzishaji wa viwanda, lakini pia tunapata vifaa na mashine ambazo zinaweza kutengenezeka kwa sababu zimetengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo mgodi wa North Mara na Acacia kama kampuni itaendelea na juhudi hizo za kushirikiana na wadau wengine.
Sisi hapo ni kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya shughuli zake katika mgodi wa North Mara. Katika shughuli zetu sisi tunatoa huduma ya chakula pamoja na usafi katika mgodi huo. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo unakuta tunazipata za kupata bidhaa katika mazingira tunayofanya kazi na maeneo mengine. Kwa hiyo naamini kwa ujumbe huu sasa ni wakati wa habari za uwekezaji na viwanda Mara ni muda mwafaka kwa ajili ya kuweza kusindika au kuongeza thamani katika mazao na vitu mbalimbali.
Mtu ana kamashine kadogo kazuri kanamrahisishia kazi, muibue huyo tumuone, kwa sababu sio rahisi SIDO ikajua wote au halmashauri ikajua wote. Kwa hiyo tusaidiane wote kuibua hivyo vipaji ili viweze.
Ninachopenda kuomba ni watu waweze kuchangamkia fursa.
Pia ni mwenyekiti mwenza wa Baraza la Biashara la Mkoa, msaidizi wa mzee Mlingwa pale, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha Imara, Imara SACCOS, ambacho pia ni mdau wenu mkubwa, ninyi watu wa habari. Na nianze tu kuwapa fursa kwamba tulishawatengea pale Imara SACCOS kamtaji kadogo kanakowasaidia kuwawezesha kufanya kazi zenu. Kama mlikuwa hamjui, basi kupitia siku ya leo mjue ninyi waandishi wa habari mna mfuko wenu tuliowafungulia pale Imara, na tuliwekea mtaji mdogo sababu sisi wenyewe ni wadogo, tuliweka kiasi cha shilingi milioni 5. Lakini kwa heshima ya siku ya leo napenda kuambia tutaongeza ule mfuko mpaka kiasi cha shilingi milioni 15. Kwa hiyo nadhani tutakaa na watu wa Acacia, tutashirikiana tuone namna ya kufanya ule mfuko uwe na tija zaidi, ikiwezekana tuboreshe na uweze kukidhi mahitaji makubwa zaidi.
Sina shaka na ethics za waandishi wa habari wa mkoa wa Mara, kwa sababu ni muda mrefu sana mimi sijasikia mwandishi wa mkoa wa Mara ameshtakiwa au amefanya nini kwa kashfa au kuandika libelous stories na kadhalika. Nipende kuwapongeza waandishi wa mkoa wa Mara, kwa kweli mnajitahidi hadi kufikia hapa. Hilo la kwanza. Halafu la pili, ningependa tu waandishi wa mkoa wa Mara tushirikiane, muwe na kitu ambacho kinawaweka pamoja kikazi. Kwa mfano, mtu anaweza akaenda kufanya coverage fulani kwenye press conference, halafu akakutana na zahama huku. Sasa kwa hiyo ninachowaomba waandishi wenzangu, tufanye kazi hii ya uandishi wa habari kwa ushirikiano, kwa upendo na kwa uwajibikaji.
Tusaidie at least tufanye kazi yetu katika hali ya usalama. Hatutaki kesho ama kesho kutwa vyombo vya habari vya Tanzania vianze kusema Dr. Mlingwa aagiza waandishi wa habari wakamatwe. Hatutaki tufike huko. Tunataka tu tufike katika mazingira ya uwekezaji salama ili tuonyeshe nini ambacho kiko mkoa wa Mara na wawekezaji wazidi kuja wengi, kwa sababu naamini tukishirikiana kwa pamoja ili lengo la uwekezaji itatimia mkoa wa Mara. Na tuna fursa nyingi sana kama wenzetu waliotangulia wamesema. Tuna fursa ambazo kwa kweli kama tukizisimamia vizuri tutapiga hatua. Lakini pia mwenyekiti wa MRPC, kuna watu wa utalii ambao tunaweza tukasema tuna mbuga kubwa sana hapa kwetu, hatujawaona. Wale ni watu muhimu ambao pia sisi tuna ugomvi nao, kwa sababu mbuga iko kwetu, lakini wao wakati mwingine hatupati fursa ya kuitangaza ile mbuga kama inavyopaswa. Baada yake sasa unakuja kukuta waandishi kutoka mikoa mingine wanakuja kuongelea mbuga ya Serengeti. Hatukatazi hivyo, lakini basi hata wale wa nyumbani wapewe nafasi fulani.
Humu ndani
Leo hata mimi nimebahatika kuwaona watu maarufu ambao huwa nawasoma kwenye magazeti, Madina, Mayunga. Sasa leo nimeona live, kumbe ni wa kawaida tu, lakini wana mawazo makubwa. Mimi kwa jina naitwa Dr. Vincent Kanei. Mimi pia ni mwandishi wa habari, lakini mwandishi wa habari ambaye hana vyeti. Siku moja naandika makala yangu nikarusha mahali, rafiki yangu Marato akanipiga akasema hii ni story tu, haijafanyiwa utafiti. Sasa unajua ukiandika kitu kizuri, na makala niliandika hiyo wiki sijalala, kama napigiwa simu watu wananiambia hebu naomba unitumie kabisa, naona nimepata kanusu kwenye gazeti, sehemu nyingine sijapata. Mpaka mtu kutoka China alinipigia na kutoka Netherlands. Kwa hiyo maana yake ukifanya habari nzuri kama alivyosema Dina na Mayunga, pamoja kwamba na vyeti feki, una impress. Sasa mkuu wa mkoa, tunakoelekea sasa, wale jamaa wa Prime Catch wafungue kiwanda, kwa sababu tunahitaji Mara ya viwanda. Samaki saa hizi tunao. Naomba muendelee kuandika tena. Ni bahati nzuri tumepata maelekezo, imeshapatikana fursa ya mobile court. Kesi za wavuvi haramu tukisha kukamata siku hiyo unahukumiwa, unaenda jela. Tutaanza kuanzia wiki ijayo.